Karibu tena kwenye chaneli yetu Afya Yako. Zifuatazo ni faida ambazo unazipata kwa kufanya mapenzi au kushiriki mapenzi kinyume na maumbile. Faida ya kwanza, unaposhiriki mapenzi kinyume na maumbile, wewe unajitengenezea nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuambukizwa maradhi ambayo huenezwa kwa njia ya mapenzi. Basi yale maradhi yote ambayo yanaambukizwa kwa njia ya mapenzi, unakuwa una nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuambukizwa maradhi hayo unaposhiriki mapenzi kinyume na maumbile kuliko inavyotokea pale ambapo unashiriki mapenzi kwa njia ya kawaida. Mfano rahisi ni ugonjwa wa HIV, ugonjwa wa ukimwi. Basi kuna uwezekano wa kuambukizwa ugonjwa huo mara 30 zaidi ya kama ungeshiriki mapenzi ya kawaida. Kwa hiyo ukishiriki mapenzi kinyume na maumbile, una uwezekano wa kupata ugonjwa wa HIV, ugonjwa wa ukimwi mara 30 zaidi ya ungefanya kwa njia ya kawaida. Basi hiyo ni faida ya kwanza ambayo unaipata kwa kushiriki mapenzi kinyume na maumbile. Faida ya pili ambayo unaipata kwa kushiriki mapenzi kinyume na maumbile ni kulegea kwa misuli yako ya sehemu ya haja kubwa. Basi ile misuli kitaalam tunaita ni sphincter muscles, na hii ndio ile misuli ambayo humsaidia binadamu yeyote kujicontrol, kuweza kuzuia haja kubwa isitoke pale ambapo anakuwa hayupo kwenye mazingira ya chooni au mazingira ambayo anaweza kujisaidia haja kubwa. Kwa hiyo misuli huweza kumsaidia binadamu kujicontrol au kujizuia mpaka atakapoweza kufika sehemu ambapo anaweza kujisaidia haja kubwa. Sasa wewe unaposhiriki mapenzi kinyume na maumbile, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba unakuwa unaiharibu hii misuli yako, hii misuli ambayo inakusaidia kuzuia haja kubwa isitoke bila control. Utajikuta umejisaidia hata kama uko mbele za watu, upo kwenye mkutano, upo kanisani, upo popote pale, utajikuta choo kimesha kutoka. Na hiyo ni kwa sababu ule mfumo wako, ile misuli ambayo inatakiwa ikusaidie kujizuia kile choo kisitoke, umeshaiharibu, umeshailegeza kwa sababu ya kushiriki mapenzi kinyume na maumbile. Kwa hiyo hiyo ni faida namba 2. Faida namba 3 ambayo unaipata kwa kushiriki mapenzi kinyume na maumbile ni kwamba moja kwa moja wewe unakuwa umejikatia tiketi ya kwenda motoni. Kwa wale ndugu zangu ambao tunaamini kwenye maandiko ya Mwenyezi Mungu, tunaamini kwenye Quran, tunaamini kwenye Biblia, basi utakuwa unajua kwamba kuna siku ya mwisho, siku ambayo wengine wanaita ni siku ya Kiyama, siku ambayo watu watasomewa mashtaka yao, wenye haki wataenda peponi na wale ambao hawana haki hao wataenda motoni. Mojawapo ya dhambi ambayo itakusaidia sana uweze kuingia motoni ni kushiriki mapenzi kinyume na maumbile. Kwa hiyo kama wewe rafiki yangu ni mmojawapo wa watu ambao wanashiriki mapenzi kinyume na maumbile, ninakuhakikishia kabisa kwamba wewe una uwezekano mkubwa sana wa kuweza kuingia motoni siku ile ya Kiyama. Kwa hiyo hiyo ni faida namba 3 ambayo utaipata kwa kushiriki mapenzi kinyume na maumbile. Faida ya nne na ya mwisho ambayo unaipata kwa kufanya mapenzi kinyume na maumbile ni kwamba unajitengenezea mazingira magumu sana kuweza kuiacha hiyo tabia. Kwa sababu hiyo ni kama mtu anayevuta bangi au ni kama mtu ambaye anapenda kutumia madawa ya kulevya.
Ukishaizoea sio rahisi kuweza kuiacha, kwa sababu siku hizi kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba hakuna kitu au hakuna starehe ambayo ni nzuri zaidi ya kushiriki mapenzi kinyume na maumbile. Yaani mtu anaamini kabisa kwamba hakuna kitu kinalinganishwa, yaani hata ukishiriki mapenzi kwa njia ya kawaida, basi ile raha yake haiwezi kukaribia hata kidogo unaposhiriki mapenzi kinyume na maumbile. Mimi nakushukuru kwa kuangalia video hii. Kama hauja subscribe kwenye chaneli yetu, tafadhali bonyeza hiyo button ya subscribe hapo chini. Lakini kama una swali, una shida yoyote ya kiafya ambayo inakusumbua, nimeweka namba zangu za simu hapo juu, tuwasiliane. Nitakusaidia kwa tiba, lakini pia kwa ushauri kwa tatizo ambalo utakuwa nalo. Asante sana.